Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa magumu, kimeumana. Ukisikia kimeumana ndo huku. Kuna ujumbe ambao Zuchu ametuma kwa bosi wake Diamond Platnumz. Ujumbe huu ni mrefu, ameanza kwa kuandika kwako kiongozi, huku akiwa ameambatanisha na logo ya Wasafi FM. Zuchu ameandika kwako kiongozi, akimtagi Diamond Platnumz. Kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki huko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibul na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa kontenti za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya. Kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi, Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Akaweka alama ya kopa hapa ikiwa inaonyesha moyo wake umevunjika, moyo wake umeumia. Zuchu kaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram.